Sekta ya pesa na biashara katika sekta mbalimbali. Na hii leo studio tupo naye Octavia, jina kubwa, ambapo ameweza kututembelea katika studio yetu. Yupo na platform ambayo unaweza invest. Labda tu tunaenda moja kwa moja atueleze ni platform gani ambayo ana invest. Labda tu Octavia uweze kutueleza wewe ni nani na unataka nini, umetoka wapi?
Mimi mwenyewe ni Octavia kama ulivyosikia. Alafu so niko kwenye chuo kikuu cha Alupe. Mimi ni mwanafunzi. So mimi nakuanga mbunifu ikifika upande wa biashara za mtandaoni. Sasa leo hii nimekuja, tumekuwa wabunifu, tumekuja na chetu hapa shuleni na tunataka tukikuze hadi kifikie kiwango cha kukua one of the best maybe when the year will be ending. So inaitwa Nakamoto. Nakamoto Agency ina offer savings. Ukishaweka pesa yako tunakulipa 8% daily of that amount.
8% daily. Na so far watu wangapi wameweza kuinvest katika hiyo Nakamoto Agency?
Nakamoto Agency inakuwa launched officially Sunday. Hapo sasa ndo watu watakuwa able kuanza kuinvest pesa yao.
Na itakuwa venue itakuwa ni wapi hiyo?
Venue ya launching itakuwa tu hapa shule. Ya kama watu watakuwa able kufika, watafika. Tunaweza kuwa na t-shirts za Nakamoto wasee wapate, wenye watakuwa wanaweza ekewa kitu kidogo waanzie hapo savings.
Na mnaona hapa mpenzi mtazamaji ananiuliza hili swali ambapo wakati mwingi mtu akisikia kuhusu online business anadhani tu kuwa ni scam. Manake kuna wengi ambao wameweza kuwa conned na hizi online business. Je, Nakamoto Agency ni biashara ambazo mtu anaweza sema kuwa ni scam?
Siwezi kataa kusema kwanza kwamba kuna scammers. Pia sisi tumeibiwa, tumeona ndugu zetu wakiibiwa, ndio maana sasa sisi tunaamua kuleta kitu ambacho kinafaidi kila mmoja, kitu ambacho uko sure nayo. Ikifika wakati fulani unajisikia kufanya kutumia hiyo pesa, wewe unaingia kwenye platform unatoa pesa zako. Hii inawashua is one of the biggest, itaenda kukua kubwa na itasaidia wengi. Kuna scammers, mjue hivyo, but sasa mimi si scammer. Mimi I'm just mtu mbunifu, najaribu kusurvive kwa this challenging world.
Na umewahi husika katika hizi online business ama hii ni biashara ya kwanza ambayo hiyo umeanzisha?
Kwanza tuseme mimi nimekuwa marketer. Yaani biashara mpya ikitokea huwa napokea ujumbe nasema, "Octavia, kuna biashara mpya imetokea, anza kuambia watu kuihusu." So nimefanya hivyo kwa muda mrefu.
Ulianza lini kwa muda mrefu? Unaposema kwa muda mrefu?
Ni mwaka moja sasa kama anapokea ujumbe wa kuadvertise.
Na umewahi umepata faida gani katika hizo online business?
Ya faida ipo nyingi. Kwa mfano maybe tuseme kama mimi ni wakati nilikuwa nafanya, nimejaribu tuseme kusambaza, inaitwa nini, the t-shirts. Kuna t-shirts ukitembea unaona mahali Team Octavia, nimejaribu kusambazia watu, alafu ya weekly, kwa mfano mimi mwenyewe nilikuwa napokea malipo. Huwezi fanya kazi ya bure. Ndio maana hata mimi shule niko na mamarketers wangu, hawawezi fanya kazi ya bure. First of all, weekly we pay them 500 ya bundles, lazima ukuwe online. Then payment sasa is 2K. We pay them 2K Per week.
per week. That's good.
Yeah, so tunawapa 2,000 ya kutufanyia kazi, tuna appreciate. Hakuna siku yenye mtu anakuwa shida anafanya kazi, anakuwa na shida na anafanya kazi na sisi tunakosa kumsaidia.
Msaidia.
Ya hiyo ndio lengo letu, kusaidiana.
What about mtu anasema kwamba registration ya hii online business ni pesa ngapi?
Yetu haina registration, haina activation fee, haina kitu yote inaitwa fee. Yetu ni wewe unaingia, Unaweka pesa unastahili, unajisikia. Tunaanza ni 250.
Minimum amount ya pesa ambayo
250 tunakupea 8% ya hiyo pesa kila siku, which is ni shilingi 20.
Oh, kila siku.
Kila siku kwa muda wa siku 30.
Na kuna bundles ambazo mtu anastahili kutumia?
Ya, utakuwa na bundles kidogo tu kama unataka kutoa pesa zako kutoka. Tutakuwa na app yetu, utakuwa able kulogin na app, unaangalia venye investments zako ziko, ni kiwango kigani uko nayo, alafu unatoa pesa yako.
Are you sure that hiyo app haitumii bundles mingi? Manake unaposema kwamba haitumii, unapata interest ya 8% per day, that's 20 shillings. Na mtu anaweza kuwa anatumia 20 shillings kununua hizo bundles, so there is no profit there.
Hapana. Kwa sababu ni kitu ya tuseme dakika moja. Wewe unafungua app, unaenda huko unaangalia, una login, unaangalia vitu zako, ni dakika moja tu. Huwezi sema unaweza spend 20 shillings just going to get another 20 shillings, hii haiwezi.
Oh, are you an agent or you are the boss of Nakamoto?
Yeah, I am among the CEOs.
Oh.
Yeah, so ni deal ya yangu na mtu mwingine ambaye hayuko hapa.
So huyo labda tutaweza kuwahoji siku ya Jumapili ambapo tutakuwa live katika hii shule kuona jinsi mambo na pesa na zinaenda vipi.
Yeah.
Na labda tu agents umeshawapata?
Yeah, nina kadhaa, niko na Kibabii shule, niko na Egerton, niko na KU, niko na Masinde, niko na Kabianga, shule mingi niko na watu wameanza kufanya kazi.
How do you normally manage all these agents?
Ni watu tunajuana nao.
Oh, kama mnajuana nao.
Si siku moja tunaamka unawapata, hapana.
Oh.
You begin by friends, then yeah.
Maanake unaweza pesa zinaweza enda wakati wowote.
Yeah, lazima wawe ni watu trust.
Ungeweza kumwambia aje yule mwanafunzi yeyote ama yule mzazi yeyote ambaye anakutazama pale nje na anasema kuwa hizi online business ni scam?
Online business zinalipa. Bora ukuwe creative, ujue venye unafanya kazi yako. Si kila kitu inatokea unasema ni mzuri. But zinalipa, zina faida. Tumeona wengi wakifaidika kutokana na hizi biashara. Ndio maana pia sisi tumeona tufaidi wengine kutokana na hii yetu. So Nakamoto Agencies, invest with peace of mind. Hiyo ndo logo yetu.
Invest with Peace of mind.
peace of mind. Yeah.
Labda tu utaweza kutuletea hiyo logo tuione.
Logo nitaleta kwenye t-shirt. T-shirt zitakuwa Sunday pamoja.
Utaleta.
Na ndo sasa
Itakuwa Jumapili saa ngapi hivi?
Yeah, tunataka watu after wametoka church, hapo after lunch, na sasa tunaweza Saa 8, saa 9 hapo.
Saa 8. Itakuwa vizuri ungewaambia a good venue so that
No. Unajua launching haistahili sasa ati kuwe na venue, hapana. Launching ni kitu ni link sasa, link ndo sasa tunaleta venye una join, ndio maana tunaita ni launching. But our launching tunataka ikuwe different kiasi. Wenye watakuwa ndio tutaanza nao safari. Alafu wengine watupate kama tuko safarini.
Na kuna mtazamaji hapa ananiuliza kwamba kutakuwa na kitu kama soda huko.
Hiyo tutatazama, lakini sioni chances.
Oh, haoni chances, hakuna hopes.
Itakuwa tu shughuli kidogo. Then tuanze safari yetu.
Like for 30 minutes.
No, it can be even 1 hour.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa.
Ni sawa.
Naam. Maneno ya mwisho ambayo ungeweza kuambia watazamaji na wote ambao wanakutazama hivi sasa tunapokamilisha hiki kipindi chetu cha Pesa na Biashara kinachokujia kila siku ya Alhamisi.
Ya, kila mmoja mimi nakwambia hivi. This time round tumeleta biashara ambayo inakaa market, biashara ambayo hainisaidii tu mimi, inasaidia pia wewe. So kuwa mbunifu, this time tumekuja kuchange game ya online business.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi huu wakati ambapo hii leo katika studio yetu tumekuwa na Octavia ambaye yuko na online business ambapo Ameweza kukueleza yale ambayo yanatakikana, ambapo siku ya Jumapili atakuwa akilaunch rasmi katika hiki chuo kikuu cha Alupe. Mpenzi mtazamaji, tutazidi tu kukujuza katika runinga yetu ya Spanta Television Network. Vile vile niko na mwanahabari wetu hapa anaitwa Bashir Ishmael, labda tu atuweze kueleza maoni yake kuhusu online business.
Asante sana mwanahabari wetu Eugene Msungu. Kwa majina naitwa Gabriel Abshi. Naweza ongelea kwamba biashara ya mtandao ni biashara halali na ni biashara ambayo iliyo nzuri kwa yule mwanafunzi ambaye ni mbunifu. Kwa sababu gani? Waweza ukakuta kwamba sisi kama wanafunzi huwa mara mingi tunaishiwa njenje. Kwa hivyo biashara ya mtandao inaweza ikatufanya sisi tukajimudu katika maisha tunapokuwa pale nje ya shule. Ya pili naweza sema kwamba biashara ya Nakamoto ni agency, ni biashara ambayo mimi mwenyewe nimejiunga na nimeweza kufaidika mimi kama mwanafunzi na pia kama mwanahabari. Naweza mwambia yule mwanafunzi ambaye bado hajawekeza aweze kuwekeza katika biashara hiyo, maana ataweza kuongeza kipato anavyoendelea kujisatiti katika masomo yake. Mimi sina mengi, naweza sema kwamba yule mgeni wetu ambaye ameweza kuhudhuria katika runinga yetu, tunakualika tena Jumapili, tutakuwa pia na wageni wengine kutoka kaunti mbalimbali watakuwa wanaingia katika studio zetu. Kwa hivyo enda ukafanye pia runinga yetu Spanta TV kule nje ukaitangaze, wengi waweze kusubscribe, na pia sisi tutaweza kukupigia debe huko shuleni kwa biashara hiyo. Asante sana, sina mengi. Mimi ni Gabriel Abshi.
Na mpenzi mtazamaji, nami ni Eugene Msungu. Tutazidi kukujuza yale yote ambayo yanafanyika katika hii shule, hiki chuo kikuu. Asante.